Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kwenye mpira wa miguu mambo huwa yanabadilika. Unaweza msimu huu ukawa unapata nafasi, lakini msimu ambao unafuata mambo yakawa ni magumu kwa upande wako. Tunafahamu ndani ya Yanga umuhimu ambao alikuwa nao Mukoko Tonombe msimu uliopita. Yanga ilikuwa haichezi vizuri bila kuwepo kwa Mukoko Tonombe. Hii yote ilikuwa ni kutokana na eneo hilo la katikati kuwa na ugumu zaidi kwa upande wa Yanga kupata mbadala. Yaani kwa upande wa Mukoko akiumia tatizo linakuwa ni kubwa. Sasa kutokana na tatizo hilo, klabu hiyo ya Yanga ikaweza kumsajili sasa Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala ambao wote wanacheza eneo moja kama ambalo anacheza Mukoko Tonombe. Lakini pia fahamu pia alikuwepo mchezaji mwingine ambaye ni Zawadi Mauya ambaye alianza kupata nafasi baada ya ujio wa kocha Mohamed Nabi. Sasa baada ya nafasi hizo, baadaye klabu ya Yanga ikamuuza winga wao Tuisila Kisinda kunako klabu ya RS Berkane ya huko nchini Morocco. Sasa tayari taarifa ambazo zimetoka siku ya hii leo kwamba klabu ya Yanga imekubali ofa iliyotolewa na klabu ya huko kutoka nchini Morocco. Klabu hiyo ya nchini Morocco ni Shababu Mohamedia ambayo mara ya kwanza ilituma ofa kwa mchezaji huyu. Yanga walikataa kumuuza kutokana na umuhimu wake, wakiwa tayari wamemuuza mchezaji ambaye alikuwa ni muhimu zaidi Tuisila Kisinda. Wakaogopa kwamba endapo Mukoko Tonombe wakamuuza, je, ni nani ambaye atakuwa mbadala wake? Lakini kipindi hicho wanamsajili Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, bado uhakika wa wachezaji hao kwamba wataingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Yanga ndio swala ambalo lilikuwa. Sasa Yanga wakaona ile ofa waitupilie mbali. Sasa baada ya ofa hiyo kuitupilia mbali, ujio wa wachezaji hao wawili kwa upande wa Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala ukamfanya pia kocha Nabi kuwapanga wachezaji hao wawili kucheza katikati, na tayari combination yao imeonekana kuwa bora zaidi, yaani kucheza katikati upande wa Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho wameonekana kwamba wametengeneza combination ambayo ipo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Sasa swala lilikuja kwamba je, kwenye eneo la ulinzi ambalo Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wote wawili wakicheza, je, ni lazima Mukoko Tonombe aingie kwenye timu? Na akiingia, ya maana kwamba Bakari Mwamnyeto au Dickson Job mmojawapo aondolewe kwenye timu. Hivyo kwa upande wa kocha Nabi ameonyesha kwamba kuna ugumu kwenye upangaji namba, yani upande wa Mukoko Tonombe pamoja na uwepo wa Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho ndicho kitu ambacho kimekuwa kinampa maswali sana. Hivyo kwa upande wa Nabi amewaruhusu uongozi wa Yanga kama endapo itatokea ofa kwa upande wa Mukoko Tonombe basi auzwe kipindi cha dirisha dogo. Na swala ambalo limejitokeza ni kwamba mchezaji huyo kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kama itakuwa ni moja kwa moja ama la, kwa sababu tayari kuna wachezaji ambao wameanza msimu na walionyesha kwamba tayari wametengeneza combination. Hivyo Mukoko Tonombe anaingia, lakini bado kwenye jinsi ambavyo anacheza sasa hivi ameonekana kwamba bado ni kawaida sana, hasa pia alionekana kwenye michezo ya kimataifa. Kwa upande wa Nabi ameuambia uongozi wa Yanga kwamba kwa msaada ambao pia aliutoa kwenye michezo ya kimataifa pamoja na mechi ya kirafiki ambao amecheza dhidi ya JKU, ameonekana Mukoko Tonombe kwamba bado hajawa fiti, bado hajaingia kwenye mfumo, labda kwa mechi za mbele zaidi. Lakini kwa upande wa kocha Nabi ameuruhusu uongozi wa Yanga kama endapo dili litajitokeza basi Mukoko Tonombe aweze kuuzwa. Sasa klabu ya Shababu Mohamedia ndio klabu ambayo ilionyesha nia ya kumsajili mchezaji huyu. Lolote linaweza kutokea. Nafahamu kwamba Mukoko Tonombe ana msimu mmoja pekee ndani ya Yanga, huu hapa ni msimu wa pili.
Amewahi chezea klabu ya Renaissance, kaichezea AS Vita, baadaye akatua ndani ya Yanga na umri wake ni miaka 25 tu. Hivyo Yanga huenda wakamuuza mwezi Januari mchezaji huyu. Kwa upande wako pia, kwa jinsi ambavyo unaitazama Yanga sasa hivi, inamuhitaji Mukoko Tonombe kwa sababu bado kuna Khalid Aucho, kuna Yannick Bangala. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia kwa upande wako wewe jinsi ambavyo unaona. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.